Ikaru, maono yangu Ikaru, chuki za wanadamu Ikaru, masikini roho yangu Ikaru, na kufa najiona.
Hiyo kinga niliyowapatia hiyo haitakiwi kuchunguliana, nikimaanisha kuangaliana kimwili. Waswahili wanasema kufanya mapenzi.
Ai, ai, ai.
Wow. Mwamba huyo. Yaani nimekuwa kama Warda vile vile, natamani yani uwe hivyo hivyo nikuweke ndani. Vipi umefanikisha lakini?
Sasa kama Warda. Oya. Tayari kazi yangu nimekamilisha. Si unajua kazi zangu mimi sicheleweshi.
Ila na wewe.
Nashangaa.
Kwa umekamilisha kabisa.
Hey, kafanya hivyo hivyo kama tulivyokuwa tumepanga. Nimehakikisha yani wanavunja masharti.
Yaani sipati picha kabisa ile jamaa mwanangu yani. Yaani mwanangu ulinasimama kabisa hivi yani hivi nilivyosimama hivi. Hivi. Nikaanza kusimama hivi. Na huo unene nikaanza iya. Baba wewe. Unajua kutoa fursa.
Kumbe wewe mnafiki eh? Kipindi tunapanga nijibadilishe kuwa Walida ili niende kwa Kendi akanipekenyue. Kumbe ulikuwa na yako, ulikuwa na mpango nicheke. Umefurahia?
Unaga akili wewe. Yaani wewe ulishindwa kujiongeza kabisa. Babu umeliwa. Haki ya Mungu kwa kweli.
Kwanza hata hajanifanya chochote. Mtu mwenyewe anakibamia.
Baba. Yaani nakubali unafukunyuliwa kabisa yani. Sasa njoo ghetto wewe. Hey. Hapa nafanya tu hivi na mimi nafukunyua tu. Lazima hata huyu mkuu naye anatuza. Atakuja kutuponza huyu mkuu huyu. Mzee kivuli huyu. Unatupa uchawi sisi, mwenzangu anaenda kufukunyuliwa kwa kweli. Maana mimi niende kwa
Naumia sana kuipoteza pete hii, maana ndiyo urithi pekee nilioachiwa na marehemu baba yangu, na sijui nitaipata vipi, maana ilinisaidia kuniepusha na matatizo, mabalaa ya kutumiwa na binadamu wenye nia mbaya juu yangu. Pia ilikuwa kama kinga mwilini kwangu. Kwa sasa sijui nitaishi vipi da.
Benadi mwanangu, rafiki yako Kendrick ameanguka chini. Nimemwamsha lakini haamki. Twende haraka tukampeleke hospitalini.
Kendrick. Kendrick. Kendi. Kendi. Oh, Kendi.
Kendrick. Kendrick. Kendrick mwanangu. Benardo, tumpeleke hospitali. Kendrick mwanangu, usihofu utapona baba.
Mama, Kendrick, tumeshachelewa. Tuko naye tena.
Unasemaje?
Kendrick kashafariki.
Kendrick mwanangu, nitaishi na nani mimi? Nimebaki peke yangu mimi. Nilizoea kuwa na wewe. Ay, Mungu wangu mimi. Nifanyeje Kendrick? Amka mwanangu. Amka baba. Amka, amka, nitakaa na nani? Amka baba, amka, amka.
Ulijifanya wewe ni mjanja sana, lakini kumbe hakuna. Wapo wajanja duniani. Mimi ndiyo mjanja wa wajanja. Sasa basi, nitahakikisha na wenzio wote na wamaliza. Tena sasa haswa haswa wewe umechezea binti yangu Warida, na nimekuzuia siku na siku, lakini hukutaka kunielewa. Naanza na wewe, pumbavu. Oh, safi sana vijana wangu kwa kazi nzuri sana mlioifanya. Nawashukuru sana kwa kufanya kazi hii, ni nzuri. Ila siku ya leo mnaweza mkapumzika.
Mama jikaze, hii ni mipango ya Mungu.
Hapana mwanangu. Mwanangu aweza akafa ghafla hivi. Hapo kuna mkono wa mtu.
Kendrick yuko wapi?
Yuko ndani.
Hebu mfunue huyu.
Mkuu. Mkuu, samahani sana kama nitakukwaza. Kwa sababu tangu tuanze kazi yako hatujawahi kupumzika hata siku hii, hata siku moja. Lakini unaonaje hatuna hata chochote tumboni, hatuna chakula ndani. Tunaomba tusaidie tu mkuu wangu.
Oh, hiyo ni kazi ndogo. Mtakula mtashiba. Kendrick, njoo.
Kazi ya umalaya hii. Unatembea na mtoto wa bosi kabisa wewe. Wewe kabisa wewe. Cheki lili.
Hebu kelele kidogo. Sikia, nenda kwa Joseph pale, nenda katuletee kiloba cha mchele. Fanya haraka sasa hivi ufike hapa. Nenda.
Nenda. Malaya tu. Nachezea chezea watoto wa wachawi. Malaya tu kuoga.
Hakujua wewe huyu mkuu atatufikisha mbali.
Ndio wajifunze kuoa watoto wa wachawi.
Unafukuzia mtoto wa mchawi.
Hata hivyo angemgeuza hata nyama.
Ile kwa kweli. Hata tunge nenepa. Na nisiponenepa kwenye uchawi huu wa mzee, nataka niwe na tumbo kama hili. Ya sio kwa ubaya lakini.
Sio mimi.
Kwa chukua mtoto.
Haya, chukueni.
Achia zombi.
Funike. Mama Kendrick, mwanao hajafa. Waya yule sio Kendrick, bali ni Gogo. Sasa basi, sitaki kusikia mtu yoyote akilia wala kuhuzunika. Baba yangu aliwapa kinga, lakini huyu mwenzenu alikosea masharti, ndio maana wamemchukua. Sasa basi, inatupaswa tupambane ili kumpata, la sivyo muda si mrefu atauliwa kweli. Sasa basi, sitaki mtu yoyote ajue kama hapa kuna msiba, na mtu yoyote atakaye kuja hapa mjue huyo ni adui yenu. Haya, kila mmoja anyenyuke akafanye shughuli zake, na huo mwili utoeni hapa nje ufanywe matibabu.
Cheki.
Sasa tayari.
Yaani mkuu baba, mkuu baba wewe. Yaani hatutume Marekani baba. Lazima tuende kwa wakati. We wali watu wanakula viazi, sisi wali umetupendelea baba.
Mr. Mhogo. Mimi kwa akili zangu kama kizipu kuna kitu umesahau. Hivi unaombaje mchele bila mboga mkuu?
Ila kweli.
Tunaomba na mboga mkuu wetu.
Hivi nyinyi ni wapumbavu sana. Yaani niwapatie mchele hadi na mboga niwatafutie. Hivi hamnaga akili za kutafuta mboga nyinyi wenyewe?
Samahani baba.
Samahani mkuu.
Kizipu.
Zilikuwa ni shoboshobo zangu tu. Na tunakushukuru sana sana.
Ila sio.
Sikia. Ingia ndani.
Ai, nimekomeshwa hili.
Tuko na mkuu.
Chini ya juu, ukiyachunguza yatakushangaza. Utachagua weka kwa kutema kumeza.
Nye, mbona mli? Nye, mbona mli? Ina maana hamuoni kama huyu ni msiba mzito?
Tumefiwa na nani?
Si ndugu yetu Kendrick. Ina maana hamuoni kama amefariki? Kwenu ni swala dogo eti?
Wewe aliyekuambia Kendrick kafa nani?
Ya chini ya juu.
Hakuna haja ya kuondoka.
Poleni sana kwa msiba. Halafu mbona hakuna hata watu? Na huu ndo msiba mkubwa kabisa. Eh?
Hatujatangaza msiba. Sijui wewe ni nani aliyekuambia kuna msiba hapa.
Oho. Ina maana mimi ndo nimesababisha huu msiba? Eh?
Karibu msibani.
Binti, kila ninapopita na wewe unanifuatilia. Yaani kila nipitapo na wewe uko nyuma yangu, si ndio? Naona hujipendi. Hujipendi.
Mzee, sikiliza nikwambie, leo ndo mwisho wako.
Wewe.
Ikaru. Macho yanaona mengi, mengine siri yangu. Dunia tambara bovu na ndani yake kumejazwa uovu. Macho yameona moyo wa mtu kichaka, ni mengi wameyaficha, yangu maono yananionyesha dunia si mbaya, walimwengu wabaya. Na kwa nini tuchukiane? Makosa ya wengine wainapewa mimi. Chuki ugomvi zitanitoa roho, masikini na kufa najiona. Ikaru maono yangu,